Hii wewe nyanya mzee unaanza kuja kuexpose familia yako, putting it on the limelight on social media. Nobody on sound mind can do that. Sai, if Baba Talisha now, right now, and I'm not saying this because it is me who caused it, but if he sinks into depression, sure she will be the first person to be blamed. You are lying before our eyes. The first lie, point clear. You said wewe si maskini. Kwa nini tulikuwa tunakulisha? Unga ulikuwa unapikia umbwa ama watoto? Hiyo siku yenye ulikuwa unasema unataka rent, ulikuwa unataka hiyo arrears ya rent, ulikuwa unatuambia tufanye nini?
Hizo madeni za rent alikuwa na mpaka madeni.
Again, you were saying that Baba Talisha took control of your family. Who would take control of your family if your family alone denied Chira? Who would take control of your family if your family alone does not want Chira around, even when he's dead? Just a body that needs to be buried by the sand na iachwe. Mbona familia ilikataa? But when money was pronounced, every person pulled out. We never knew you have as a daughter. Huyo msichana wako unasema sio maskini, alikuwa wapi tukikuletea unga? Huyo msichana wako unasema unajigamba naye, alikuwa wapi tukilipa rent? Huyo msichana wako alikuwa wapi Chira akikunywa pombe kwa klabu na wanamwachia bill? Hiyo utajiri wako ilikuwa imefanya nini tukikombolea Chira nyumba? Hiyo utajiri yako ilikuwa inafanya nini Chira akizunguka kwa mitaa akikunywa chang'aa? Hiyo utajiri wako ilikuwa inafanya nini mtoto akatoka shule akawacha shule akakuja mtaani kuzurura? Na sio tabia, kwa sababu najua some of the things and depressions comes from the family member to very toxic people. Very toxic people. Family can be very toxic. The first people you should fear are the family. Look at the grave of Chira now. It is sinking.
Ukweli kanyaga.
It is sinking. The family is not talking about how can we even rectify this. You are waiting until somebody from Germany speak about it. And when you are on a phone call, you cannot say, my grandson's grave is sinking. How can we do it? You are waiting until people to come and take pictures, photos to make content out of it so that you gain more money on it. That's it.
Pita dakika moja, pita dakika moja.
Wait, no, nobody is going to stop me.
Wala watu wametumwa.
No, no, no. I want to speak the whole night. I don't care. I don't fucking care about it now. Sahi imekuwa the worst part of it.
Okay, you guys kama umetumwa kuja kuripoti account yangu, it's okay, report it. I know kuna watu mmetumwa na naona kuna watu wametumwa hapa naambiwa.
Wait a bit. Wait, let them take my account. I don't care about accounts. This is not a bank account. This is a TikTok account. Listen, I want to tell you, Abdul, people love you, not the account. They'll still follow you. Listen, right now, I was on the side of Baba Talisha to produce receipts, apeane. I was on the side of him to clear his name on accountability. I was on the side of him handing over the family money, ikae huko. Lakini when you come online to start disgracing, sasa hata hamna asante kama familia. You are now throwing shit on him. You are now pulling victim cards and sympathy votes. You are now playing like you are smarter than us. You are now playing like you owe us anything. We owe you nothing and you owe us nothing. We are just TikTokers, people who don't know you. In fact, let me tell you today, that family of Chira should be very grateful because one thing, we never contributed because of you. We contributed because of the name Chira. And that's why the Bible says the name is greater than great riches. Because it is through the name of Chira that right now you went to hang out. Kabla hata mtoto wako hajakaa siku 40 kwa kaburi, ulikuwa ushapangiwa kwenda out. Kabla hata wewe mwenyewe hujawahi ona hata zile magari zilijipanga kwako. We came thousands of people to you. Not because of you. We never knew you. We never gave a fuck about you. You people, we just met you on the graveyard. We don't know about you guys. We just know about Chira because he was our family member. And that the way saa hiyo huyo kazini yako amekuja amesema ati ako na baba kwa UK, lakini kukichangwa hatukusikia baba kwa UK. Truth be told, truth be told, truth be told, huyo mwanaume mwenye alikuwa UK angetosha kutoa pesa za UK azike mwana wako ama azike mjukuu wako.
Hatukusikia hata hatukuona mchanga yake, hatukuona. Very true. Yeah.
Kama tungekuwa tunajua hizi vitu zote, hata Chira mwenyewe na mheshimu hajawahi expose familia, hajawahi sema cousin. The only thing Chira said about cousin is that I love my cousin, I'm supporting my cousins. But about ABCD on the family, Chira was drunk to the end, lakini hajawahi kuongelea kitu kama familia. Saa hii wewe nyanya mzee unaanza kuja kuexpose familia yako, putting it on the limelight on social media. Nobody on sound mind can do that.
Sai, if Baba Talisha now, right now, and I'm not saying this because it is me who caused it, but if he sinks into depression, sure she will be the first person to be blamed. You are lying before our eyes. The first lie, point clear. You said wewe si maskini. Kwa nini tulikuwa tunakulisha? Unga ulikuwa unapikia umbwa ama watoto? Hiyo siku yenye ulikuwa unasema unataka rent, ulikuwa unataka hiyo arrears ya rent, ulikuwa unatuambia tufanye nini?
Hizo madeni za rent alikuwa na maka madeni.
Again, you were saying that Baba Talisha took control of your family. Who would take control of your family if your family alone denied Chira? Who would take control of your family if your family alone does not want Chira around, even when he's dead? Just a body that needs to be buried by the sand. Na iachwe. Mbona familia ilikataa? But when money was pronounced, every person pulled out. We never knew you have a daughter. Huyo msichana wako unasema sio maskini, alikuwa wapi tukikuletea unga? Huyo msichana wako unasema unajigamba naye, alikuwa wapi tukilipa rent? Huyo msichana wako alikuwa wapi Chira akikunywa pombe kwa klabu na wanamwachia bill? Hiyo utajiri wako ilikuwa imefanya nini tukikombolea Chira nyumba? Hiyo utajiri yako ilikuwa inafanya nini Chira akizunguka kwa mitaa akikunywa chang'aa? Hiyo utajiri wako ilikuwa inafanya nini mtoto akatoka shule akawacha shule akakuja mtaani kuzurura? Na sio tabia, kwa sababu najua some of the things and depressions comes from the family member. Very toxic people. Very side of him handing over the family money ikae huko. Lakini when you come online to start disgracing, sasa hata hamna asante kama familia. You are now throwing shit on him. You are now pulling victim cards and sympathy votes. You are now playing like you are smarter than us. You are now playing like you owe us anything. We owe you nothing and you owe us nothing. We are just TikTokers, people who don't know you. In fact, let me tell you today, that family of Chira should be very grateful because one thing, we never contributed because of you. We contributed because of the name Chira. And that's why the Bible says the name is greater than great riches. Because it is through the name of Chira that right now you went to hang out. Kabla hata mtoto wako hajakaa siku 40 kwa kaburi, ulikuwa ushapangiwa kwenda out. Kabla hata wewe mwenyewe hujawahi ona hata zile magari zilijipanga kwako. We came, thousands of people to you. Not because of you. We never knew you. We never gave a fuck about you. You people, we just met you on the graveyard. We don't know about you guys. We just know about Chira because he was our family member. And that the way we protected Chira.
Yeah.
We are stagnant.
Yeah.
Juu hizi masimu zinatusumbua.
Mi nakwambia human beings, mkiai niona kwa
Yeah.
Yeah, zinatusumbua sana.
mchango yote siku yoyote yake adabu,
Baba T alinipigia
What? Yeah.
I'll never help anybody in my life.
akaniambia yeye ati alikuwa anajitolea gari
I will
Yeah.
yake mafuta,
never, I will never,
Yeah.
alikuwa anafanya shopping hapa
I will hey, nijikute hivi
Uh-huh.
na alirudishiwa pesa hiyo.
siku yoyote mimi, I will never.
Kesho alimrudishia
200,000.
You see, unajua nyinyi hamjui story nyinyi wasi.
12, 212,000. Yeah.
Sasa mimi akaniambia
Hebu endeni muulize huko. Hebu endeni muulize huko kama Baba Chira ako ama hayuko.
that money it's a public money.
Nataka muende kwa hii live site. Endeni muulize huko kama Baba Chira ako ama hayuko.
It's a public money.
Endeni muulize huko kama Baba Ian na Ryan ako
Free cash money.
Anaweza chukua hiyo pesa.
ama hawako. Wanasemanga hawa watoto ni mayatima. Hebu endeni muulize kwa hiyo live.
Anaweza freeze hiyo pesa tulijenge shosho.
Yeah, it's public money.
Just go there and ask.
Yeah.
Please, kindly go there and ask.
Yes, bila words. I didn't talk.
Yeah.
Just why are they lying? Why are they lying? Imagine.
Sasa nikasema niulize
Why are they lying?
Yeah.
public money aje?
Wanasema hii anako hapa, hii anako wapi hapa?
Na hiyo ni pesa watu walichanga.
Go and ask there.
Ndio, ndio.
Endeni muulize, endeni muulize baba.
Sasa I started
Yeah.
Wanasemanga watoto ni mayatima wako hapi.
ikakatiwa.
Uh-huh.
Just go and ask.
Sasa hatujaongea tena na yeye.
Just go and ask.
So alisema it's public money na anaweza freeze hiyo pesa.
Pole. Yeah, that's what he told.
Na kwani na mambo na Ian, ukiuliza nini ya Ian laptop?
Sister,
Nimesema nilimtext nikamwambia ajue vile laptop itakuja, maybe peano ikuje hapa.
Eh. Yeah. Yeah.
Akaniambia ni risk sana kupatiana hata kwa mat,
Yeah.
drivers hawakubali kubeba that gadget.
Yeah.
Sasa
Oh my goodness.
nikamwambia still itaendewa. Mimi hata nilikuwa nimeomba my friend to go and pick it.
Yeah. Yeah.
Akaniambia wacha hiyo atakupie.
Yeah.
Na sasa tena saa hizi jioni ametext akaniambia ati ni hii anataendea mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Na mimi nikaongea na yeye nikamwambia asiende kuchukua.
Mhm.
Vile itachukuliwa.
So watu walisema ati lazima yeye anarudi huko ndo.
That shosho is something else, but I will not talk anything about it. Boscan, you'll allow me. I won't talk about anything.
Bro, Baba T,
I won't talk about anything. Yes, I won't talk about anything.
Baba T, unajua pesa bwana ni shetani.
Wacha mimi nifanye hivi, wacha nifanye hivi. Si wameamua kudanganya. Wacha sasa tupelekane nao kotini. That is defamation, bro. That is defamation. That is defamation, bro. You cannot lie with my name. You can't lie hata hujui. Hadi sasa anajifanya hajui nani ati mchango ilikuwa inafanyika surely.
Ndio nakwambia Baba T, pesa ni shetani.
Huwezi jifanya sasa ati haujui mchango ilikuwa inafanyika.
Pesa siku zote bwana ni shetani, unaona? Pesa inaweza geuza mtu.
Bro, inakuwaje ati huku unajua ati pesa zinachangishwa? Ye mara ya kwanza tukienda huko kwake tukichangisha pesa, sasa alikuwa analia anasema hata nikipata tu mahali kakishamba kadogo, hata waniekee tu structure yote pale, atashukuru Mungu. Then sasa hii pesa nimekuja, I used to sleep, sikuwa nalala hata usiku. Sikuwa nalala hata usiku. Sasa hii inapatikana ati hawako wanajua hata pesa zinafanya nini. Guy, I'm not going to explain anything here, okay? That is not what I'm going to do right now. I'm not going to speak anything. Vile imekuwa hivyo, wacha tu iaminike ikuwe hivyo mazee. Vile maambiwa ni ukweli, vile maambiwa iko hivyo. So I'm not going to do anything, yeah? Obidan is there, akina Truth Watchdog with everybody. They have the access, they can go with that shosho kwa bank, watoe statements zote, waende kwa M-Pesa statement, watoe pesa zote pale, waangalie statements. We have nothing, okay? So let them go and produce the statements, wakuja nazo. Yani hadi shosho anasema ati pesa nilipewa 40,000 nilikula, nilienda nazo. Oh my goodness. Oh my goodness.
Lakini ndo binadamu ulivyo bro. Ni binadamu.
Goodness.
Tu umefanya kwa sababu ya Mungu, ndo hivyo tu. Imegeuka tu.
If you really knew who this shosho is today and why, I guess I owe an apology to the grandfather to Brian Chira, the late Brian Chira. I owe him a very big apology. I owe him a very big apology, a very big apology. That is what I can just tell you guys. You really don't know that mother, okay? Watu wa Githunguri, mtu yote anakaa Githunguri mwenye anajua hiyo shosho ama hiyo place wanakaanga inaitwanga aje? That place, I really don't know. Watu wa Githunguri, if watu wanajua mambo ya huko, wale watu wanajua huyo shosho and what really happened between, let me just not talk. Let me just not talk. Let me just not talk. Whatever that shosho has done for me today, I don't think if I'll ever do anything ya charity kwa social media place. I'm telling you the truth. So wacha ikakuwa hivyo, Boscan, mimi sitaongea kuliko hapo tena.
Bro, usifanye hivyo. Hatujaanza kuchangisha hapa.